Waliona miaka mitano mingi sana. Walifanya dhulma alizofanya mwenyekiti wa mkoa akazieleza vizuri, sina haja ya kuzirejea. Lakini hatimaye 2020, leo ni 2025, fumba na kufumbua. Kama walidhani muda mrefu sana, usiku mrefu, tayari kumefanya nini? Sasa ndio huu Mungu uliowaingia. Na ndio maana nikawaambia kwamba hao wanaohangaika kutisha watumishi wa umma siupeleke kitambulisho haiwasaidii. Kwa sababu gani? Leo kwa mfano kisiwa cha Pemba, mwananchi wa Pemba ana sababu ipi ya kumpigia kura kijana wa Mkuranga? Na hili nilisema moja, maana nikisema hili wanahamaki wanasema mie mbaguzi. Sasa niliwahi kuwauliza kule Unguja, kwani huyu hakuwa mbunge wa Mkuranga? Aliyemchukulia fomu ya Mkuranga alikuwa Jussa? Aliyemrejeshea fomu ya Mkuranga alikuwa Jussa? Si alikwenda Mkuranga kwa sababu ndio kwao? Sasa tukimwita kijana Mkuranga sisi kosa letu nini? Kwa hivyo nachosema, alikuja Zanzibar kwa madhumuni maalum, alihamisha jimbo kwa sababu alishapanga kama mlivyosema wengi hapa, na katika utenzi imesemwa kwamba urais wa kurithi, washajipa haki kwamba ukikaa Mkuranga utakuja kutupa tabu, hamisha, nenda kwa Hani sasa, ili utengeneze mazingira ya kuja kuwa mgombea urais. Lakini mambo hayo kawadanganya wajinga, si watu wa Unguja na Pemba. Wamehitimu siasa tangu 1957 hawa. Na ndio hapo napotaka kuzani wananchi wa Pemba. Hivi mwananchi wa Pemba we una sababu ya kumchagua huyu? Hatujawahi kuwachagua na. Lakini alikuja 2020 hapa wakati wa kampeni, akataka kujitofautisha na wenzake. Lugha yake kubwa alikuwa anasema kwamba yeye ataifungua Pemba. Sasa swala la kwanza ambalo mimi siku zote wanauliza, kwani alioifunga Pemba nani? Kuna chama kilitawala hapa kabla yake? Sasa kama Pemba ilifungwa mpaka inazungumzwa kufunguliwa, alioifunga Pemba nani? Hebu jibuni wananchi wa Pemba. Alifunga nani? Alifunga nani? Alifunga nani? Sasa leo unakuja kuahidi kwamba ati utaifungua Pemba. Lakini ndio yale niliyosema, miaka mitano waliona mingi sana. Sasa leo mkiona wanatangatanga njiani humu, wameghumiwa kweli kweli, na bado wataghumiwa. Huu si mchezo. Wanatangatanga njiani, waulizeni, huyu katika kuifungua Pemba alitoa ahadi. La kwanza, kwa sababu alichukua yale maneno siku zote tulikuwa tukiyasema sisi akayafanya yake. Huwezi kuyafanya maneno. Sisi tunaposema maneno tukaweka sera, tuna mipango ya vipi kuitekeleza. Sasa alisema la kwanza kwamba angejenga bandari ya kimataifa Pemba. Si mnakumbuka kwamba meli za mizigo na makontena badala ya kupita Unguja zije moja kwa moja kutoka nje ya nchi, zije zitie nanga Pemba, ziteremshe mzigo Pemba, Pemba kituo cha biashara. Si mnakumbuka? Sasa nawauliza, miaka mitano imetimia, bandari mmeiona hapa? Au matuta pia yamezidi kuporomoka? Kwa sababu walichokuwekeni miaka yote hapa ni matuta. Uongo kweli? Na kila siku yanazidi. Lakini tizama mtu mnafiki nafsi inavyomsuta. Kwa kujua hajalifanya, anadhani utacheza na akili za Wapemba. Utacheza na akili ya Mpemba we? Unawajua Wapemba we? Unawajua Wapemba we? Ati unakuja kufanya maigizo, umekwenda kukodi kimeli kimepakia vikontena vitano, ati na we umetoka huko unakuja kuhashuliwa na kuhashua watu, Ati unakuja kupokea meli mkoani Pemba, kwamba mkoani imekuwa bandari ya kimataifa leo. Sasa nikuulizeni mie, baada ya pale mmeona meli nyingine imekuja? Ndio mwisho wa maigizo. Na maigizo yenyewe hasa kule kwetu Unguja Mtendeni ilikuwa tuna mtu tukimwita Hazina Show, na maigizo yao hata Hazina Show vile vile. Huyu ni nani? Hazina Show. Nani? Nani? Hazina Show. Na show tutazimaliza Oktoba 2025 inshallah. Lakini la pili alolisema katika kuifungua Pemba, akasema atajenga uwanja wa ndege wa kimataifa Pemba ili kuifungua Pemba. Ndege za kimataifa zije na kutua Pemba moja kwa moja. Mmeuona uwanja wa ndege? Mmeziona ndege za kimataifa? Na nikwambieni, shai kulisema hivi, mradi huu ulikuwa tayari kupitia mkono wa Rais Samia Suluhu Hassan. Aliyeufisidi ni yeye. Ulikuwa mradi huu ni wa kiwanja cha ndege cha kimataifa Pemba na barabara ya Chake mkoani. Yote ilikuwa itengenezwe kimataifa kupitia mkopo ambao ulidhaminiwa na ulishughulikiwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini yule aliyotakiwa apewe mradi ule, sababu katika masharti ni kwamba moja katika kampuni kwa asilimia ndogo sana iwe ni kampuni ya ndani. Kampuni iliyopewa ilikuwa sio ya kuwapa wao chochote cha kujaza mifukoni. Wakaufisidi mradi mzima, tangu umesainiwa mwaka wa tatu hakuna lililokuwa Pemba. Kwa hivyo ndugu zangu, nachosema kwamba hakuna litakalokuwa chini ya hawa, na ndio mwisho wa dhulma. Huyu ondoka hapo kuhusu kuifungua Pemba. Aliahidi ajira 300,000 ndani ya miaka 5. Mmeziona hata ajira 300 kupemba nye? Sio 300,000, ajira 300 mmeziona huku Pemba nye? Au watoto wenu wamepata kazi nyinyi? Aliona miaka 5 mingi. Aliona miaka 5 mingi. Lakini kubwa lingine aliloliahidi ni kupunguza gharama za maisha wanaishi watu wa Zanzibar. Na wauliza baada ya miaka 5, gharama zimeshuka, zimefutuka? Gharama zimeshuka, zimefutuka? Na situmii neno kwamba zimepanda, maana kuna kupanda na kufutuka. Nyewe Pemba mnafahamu uzuri. Leo mnaona njaa iliyojaa katika majumba. Kila nyumba yetu inanuka uvundo wa njaa chini ya bwa mdogo. Uongo kweli? Bidhaa zimepungua bei, zimepanda bei. Leo mtu hata mlo mmoja haupati. Sasa mnakumbuka nyinyi walitujazia makaratasi uchafu kila pahala huko. Makaratasi ya mwani, si mnakumbuka le? Yalijazwa huko kwamba yajayo ni neema tupu. Neema zimefika Pemba? Neema zimewafika Wapemba? Badala yake wametujia na usanii wa majengo, ghorofa. Katoka kwao watu wanakosoma chini ya miembe, mshamba wa ghorofa kaja kuletea habari za ghorofa Unguja na Pemba. Sisi si washamba wa ghorofa. Unazungumzia skuli ya ghorofa, Fidel Castro skuli ya si ya ghorofa ile? Si alikuta? Lakini miradi hii ni njia za wao kujaza mifuko yao. Kufanya nini? Ndio maana utakuta ukenda katika gharama, kila ghorofa moja iliyojengwa, ghorofa mbili wametia mfukoni gharama yake. Atakuja kuyafafanua mwenyekiti hapa. Kwa hiyo unachosema, aliahidi kupunguza gharama za maisha.
Nyinyi mnaona kila nyumba inanuka uvundo wa umasikini. Si umasikini wa jala ya Mwenyezi Mungu, umasikini wa laana ya CCM na viongozi wake wasoshiba matumbo yao. Walipotandika na makaratasi yao wakasema yajao neema tupu. Na wauliza leo, neema msifikiri haikuja, lakini kwenye majumba yenu imekuja? Imekuja katika nyumba zenu? Haikuja katika nyumba zetu, imeingia katika mifuko yao wao na familia zao na shemegi na wakwe zao pamoja na marafiki zao. Shemegi zao si mnawajua? Wakwe zao si mnawajua? Katafuteni historia, tizameni. Na leo hata ajira chache zote hukuti kupewa Mzanzibari wa maana chini ya utawala huu. Niliwaambia ili watu wakadhani labda tunafanya siasa. Nikawaambia huwezi kuwa kiongozi wa nchi kama huna imani na una wananchi unaowaongoza. Wewe huna imani na Wazanzibari. Nafasi zote za maana umewaondosha kazi Wazanzibari, umewaleta jamaa zako, halafu utegemea Wazanzibari hao watakupa kura. Unafikiri sisi wapumbavu? Sasa nikuulizeni, mtampa kura zenu huyu? Mtakubali kuwafanya nyinyi wajinga na wapumbavu? Kwani sisi ni wajinga na wapumbavu? Sisi si wajinga na wapumbavu. Lakini kinyume chake sasa, kinyume chake sasa, kinyume chake, huyu hatuna wasiwasi. Na nakwambia ni mengine bado wakati wake, hatumwagi mtama kwenye kuku wengi. Lakini nitakwambieni, nikiwa mwenyekiti wa timu ya ushindi ya chama chenu nilokabidhiwa kazi na Mheshimiwa Othman, mimi kwa niaba ya timu yangu na msaidizi wangu ni Mheshimiwa Mansur Yusuf Himidi, katibu wangu Marali Shehe, na kuhakikisheni tukijaliwa hawa biidhilai tunawang'oa wao na mizizi yao Oktoba. Mko tayari wananchi wa Chake Chake kwa hilo? Mko tayari wananchi wa Chake Chake kwa hilo? Sasa nawaambia kinyume chake, huyu anang'oka, lakini kinyume chake Mwenyezi Mungu kamuondosha mzee wetu, katuletea mrathi ambaye kaondosha shaka zote, hatuna wasiwasi. Mwana kinda kindaki wa Pemba, mwana kinda kindaki wa Zanzibar, Mzanzibari ambaye hatuna mashaka na mapenzi na uzalendo wake kwa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, na inshallah mwaka huu anakuwa rais wa visiwa hivi inshallah.
Swahili Villa's in the building. Let's go! Yeah! Tuko live hapa.
BMB,